Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallama. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarsa pamoja na maudhui ya aina mbalimbali yenye kukupa mwongozo na mustakabali mzima wa usahihi katika maisha yako. Leo ninawaleteni darsa ambalo litakalowapa mwongozo au litakalowafunza namna ya wewe kuweza kujitibia dhidi ya maradhi ya kishetani. Leo nimewaleteni darsa ambalo litawaongoza na kuwafunza namna ambavyo utakavyoweza kujitibia majini wa kishetani. Nadhani tukizungumzia jini hakuna mtu ambaye ni mgeni wa habari hizi. Na ulimwengu tulikuwa nao kumekuwa na dimbwi kubwa sana la watu kupata maradhi ya kijini, na baadhi yetu tunasumbuka na maradhi haya kwa muda mrefu. Wapo ndugu zetu wameshafariki kwa ajili ya maradhi haya ya kishetani. Wako jamaa zetu wamepoteza akili zao kwa sababu ya majini wa kishetani. Wapo majirani zetu wamepata misukosuko na tabu kutokana na majini wa kishetani. Kwa hiyo sio swala ambalo nikizungumzia jini basi kila mmoja anaweza labda akastuka kwamba ni jambo geni. La, isipokuwa ni jambo ambalo kila mmoja wetu analifahamu, na wala isije kutafsirika kwamba mtu akizungumzia jini basi labda huyu analeta mada za kishirikina. Na wewe ambaye uko mzima wa afya, jambo hili halijakukuta, bimaana hujapata misukosuko ya majini wa shetani, usije kumcheka yule ambaye unayemuona na maradhi haya, kwa sababu nawe hujui kesho yako itakuwaje. Kila mmoja katika maisha yetu tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa wale ambao tumebahatikiwa kutokuwa na maradhi ya kijini. Hivyo baadhi yetu tunateseka na maradhi haya, baadhi yetu tunahangaika sana na maradhi haya, maradhi ambayo yanatula, yanatutafuna miili yetu, yanatunyong'onyeza miili yetu, na baadhi yetu wengine wanatupelekea katika hali ambayo kuwa katika maututi, mpaka ndugu jamaa wa karibu tunakuwa nao wanakatia tamaa mgonjwa. Yote ni sababu ya maradhi ya kijini. Maradhi ya kijini inategemea, maana yapo maradhi yanatokana na majini katika sampuli ya aina mbalimbali. Kuna maradhi ya kijini ya kutupiwa, bimaana ya kutengenezwa kwa makusudi kabisa na mtu. Mtu kakaa chini na kasuka mzigo na kumsukumizia jini mwenzie. Yapo maradhi ya sampuli hii, na yako maradhi ya kukumbwa. Umetembea katika mizunguko yako ya mchana ya usiku, ukajikuta unapita mahala ambapo kuna tego la kijini, ukalivaa, si lako, ila likakukumba na likakupa maradhi na misukosuko ya kimaisha. Vile vile yapo maradhi ya kijini yanayotokana na asili.
Yani yanatokana na chembe-chembe ya asili ya kwako. Maana yake kwamba baba alikuwa nayo au bibi alikuwa nayo au babu au mama alikuwa nayo maradhi haya yanatokana na kijini, na wewe mtoto uliozaliwa leo ukawa kijana, umekuwa mtu mzima, yakakuvaa. Haya nayo ni maradhi ya kijini yanatokana na asili. Kwa hiyo kuna migawanyo mitatu ya maradhi ya kijini. Inatoka katika pande au katika mahala sehemu kuu tatu au mgawanyiko mitatu. Mgawanyiko la kwanza kwamba kuna maradhi ya kutengenezwa. Kuna maradhi ya kuvamiwa na pia kuna maradhi ya asili kutoka nyumbani, kutoka katika koo au familia fulani. Haya yote ni maradhi ya kijini. Na vile vile inategemea kwamba umevamiwa na jini yupi, kwa sababu kuna majini wengi na kila jini ana sampuli yake na design yake na makali alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa inategemea umetengenezewa tego, umevamia mtego, umepata maradhi ya asili kutokana na jini yupi. Sababu kuna majini wengine wanampa mtu kifafa, kuna majini wengine wanampa mtu uchizi, kuna majini mengine yanampa mtu mkosi. Unakuwa kila siku ni mtu wa kukosa tu. Ukitafuta kazi upati, ukitafuta kitu ambacho kitakachoweza kukunufaisha maisha yako ufanikiwi. Useme udundulize pesa zako kidogo kidogo upate mali na nini, ufiki malengo yako. Hivyo yapo majini ya namna mbalimbali. Siku za usoni au siku zijazo nitakuja kuchambua na kuelezea kuumbwa kwa jini mpaka kufikia hatua ya sisi kuwa na uadui nao, na mpaka leo majini na binadamu kumekuwa ni vita kubwa ambayo inapelekea majini kuwaingia binadamu na kuanza kuwatesa. Na utafahamu namna wanavyoshirikiana baina ya mchawi pamoja na jini. Nitaelezea, lakini leo si mahala pake pa darasa hilo, isipokuwa nimewaleteeni tuseme kama zawadi ya wewe namna ya kuweza kujitibia jini wa aina yoyote yule, awe wa asili, awe wa kichawi, awe sijui ni wa nini, jini yoyote yule ambaye anakusumbua, basi hakikisha fanya haya mimi nitakayokuambia na utanipa majibu. Wallahi nakuapia, fanya haya mimi ambayo nitakayokuelezea hapa namna ya kuweza kujitibia. Utanipigia simu na utaniambia, maalimu, ni kweli nimeona manufaa yake. Hivyo bila kuchelewesha muda, tuingie katika darasa husika.